Mwamba vipi?
Mama na fresh.
Mbona sasa uko wapi?
Kuna jamaa wangu namsubiri hapa mara moja.
Jamaa? Sasa kwa nini usingemsubiri tu kwenye mwanga, unamsubiria kwenye giza?
Sema kasema anakuja kama dakika 10, dakika 3 hivi atakuwa sharudi.
Hapo kwenye miji ya watu. Utaitiwa mwizi sasa hivi hapo.
Yohane kweli ndugu yangu.
Potea eneo la tukio, kaa kwenye mwanga kule, atakuitia mwizi hapo.
Sasa nashukuru sana.
Queen. Mbona tena umerudi my dear?
Pole kwa kusababisha matatizo. Ile jua nakupenda sana Mbode.
Usiwe na hofu kuhusiana na hilo. Lakini kwa leo huwezi kulala hapa mamangu.
Najua gari yangu imepata shida, ndio maana nimeleta ilale hapa.
Alafu utaondoka na usafiri gani?
Nitaondoka na boda.
Sawa.
Kesho nitamwelekeza fundi ili aje aifuate.
Sawa. Twende nikufungulie geti, niingize gari ndani.
Sawa.
Mbosso. Kulikoni, mbona usiku?
Ndugu yangu, fungua mlango tuzungumze. Tuzungumze tuweke mambo sawa.
Msaada! Msaada! Chabuso!
Tulia.
Ai! Ai!
Unaleta maele. Fanya kidume wewe. Wewe ujifanya kidume sio? Unajifanya kidume.
Sasa kwa yote niliohadisia, mimi kosa langu ni lipi hapo?
Huna kosa lolote kijana wangu. Nilichogundua ni wivu wa kimapenzi wa mpumbavu huyu tu. Huna kosa lolote.
Hivi wadogo zangu, mnawezaje kugombana kwa ajili ya mwanamke ambaye wewe sio wa kwako na wala wewe sio wa kwako? Hivi mnafikiria kweli vizuri wadogo zangu?
Kaka, naomba mnisamehe kwa hili, maana nashindwa hata nisemeje. Naomba mniwie radhi.
Kibaya zaidi, umekuja ukakuta gari liko nje, hata kumwita mwenzio ukamuona hakuna.
Mama, sio tu kuniona, alikuwa na uwezo hata kuingia chumbani kwangu akaangalia kama mwanamke yupo, lakini hakufanya hivyo, akafika tu na kunivamia.
Kaka, naomba nisamehe, ni ndugu yangu. Nisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Mimi mwenyewe nafsi yangu inajuta kwa nini hata nimefanya hivi.
Okay, nimekusamehe.
Sasa hapa nimegundua kitu.
Kivipi?
Hawa wamemgombania Queen kwa sababu ya wivu. Huyu alikuwa na wivu wa kipumbavu wa kumshuku mwenzie. Wanaume hatuishi hivyo. Kusikia si kuona, na tuone ndipo twambe.
Sasa kwa sababu tumefikia tamati ya hili jambo, lakini ili kwamba kulimaliza hili kosa ambalo limetokea hapa, labda tu nimuulize Queen, wewe binafsi, kati ya hawa wawili ambao wao wenyewe walijichanganya kwenye mambo, huyu si mwasiliana naye huku, huyu naye ndo akaja kama jinsi ilivyokuwa historia hiyo ya ugomvi ulivyotokea, nataka wewe kwa kauli yako binafsi unaamua kuwa na nani ambaye ndo awe mme wako kati ya hawa mabwana wawili hao?
Mbobe.
Umesikia wewe? Huyo kuanzia leo ni shemeji yako. Mshike mkono ndugu yako. Simama, mshike mkono. Huo ndio wanaume. Wanaume tunaishi hivyo. Huyo ni shemeji yako kuanzia leo. Umheshimu. Umheshimu. Sitapenda kukaa kikao cha namna hii tena kwa ajili yako. Labda niasikie nikiwa kaburini. Umenisikia?
Jamani,
Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa ajili ya kijana wangu kunikubali kupokea msamaha huu. Siku kwanza sikutegemea. Niwashukuru sana, niwashukuruni sana.
Asante sana.
Asante baba, hata sisi pia tunashukuru kwa kumaliza salama. Asante sana.